Kuna mfuatiliaji wangu mmoja aliuliza kutokana na video mojawapo nilizoweka huko nyuma kama ninaweza kuelezea maana mbalimbali za makundi ya rangi za barabarani, na hivyo leo hii nataka nijibu swali lake. Kwa hapa Marekani, alama za njano ni alama zinazoashiria tahadhari, zinazokuonya kuhusu hatari au mabadiliko yanayokuja ghafla mbele yako, kama vile kona kali, eneo la shule ama mzunguko, traffic circle. Alama nyekundu ni alama zinazoashiria kusimama, alama zinazotoa marufuku ya jambo fulani ama kutoa nafasi ya jambo fulani, na ukiziona unatakiwa ufuate kama zinavyosema hapo hapo. Kwa mfano stop sign au alama ya kukuzuia usiingie mahali. Alama nyeupe ni zile zinazoonyesha sheria mbalimbali za barabarani kama vile speed limit, njia za magari au maelekezo mengine ambayo ni lazima kuyafuata. Alama ya machungwa nimewahi kuielezea hapo kabla, inaonyesha maeneo ya ujenzi au matengenezo ya barabara. Unatakiwa kuwa makini unapoendesha eneo hili kwa sababu ni rahisi kusababisha ajali. Alama za kijani hizi zinatoa maelekezo ya maeneo kama vile mitaa au umbali wa safari. Alama za bluu zinaashiria huduma kwa wasafiri kama vile hospitali, vituo vya mafuta, maeneo ya kupumzika na kadhalika. Na alama za kahawia zinakuongoza kwenye maeneo yenye vivutio vya utalii, hifadhi za wanyama, vivutio vya kihistoria na kadhalika. Ukijua makundi haya ya rangi, itakuwa rahisi kujua alama za barabarani na kuzitambua kwa urahisi. Hebu niambie hapo ulipo, rangi za barabarani zinakaa kwenye makundi gani?